Naam, barabara kabisa mtazamaji, popote pale ulipo na kosabai, hujambo na karibu kwenye habari zetu za Kirk Machweo. Ni kujuze yepi ambayo yamejiri siku hii ya 30 mwezi wa Novemba mwaka 2022. Yapo mengi ambayo yamekuwa yakitukia, kwa hivyo hauna budi ila kuandamana nami hadi tamati ni kujuze ni yepi hayo ambayo tumeweza kukuandalia kwenye kapu letu la habari. Mimi ni Chris Sambu na tunaanza na taarifa kuu kuhusiana na mkopo wa Hustler Fund ambapo Wakenya sasa watakuwa na uhuru wa kupokea fedha za hazina ya Hustler Fund kupitia mpango maalum wa mikopo. Katika hafla ya uzinduzi rasmi wa mpango wa Hustler Fund, Ruto ameainisha mikakati ya serikali kuwapa Wakenya mikopo yenye ada nafuu ikilinganishwa na mikopo mingine wanayopokea. Wakenya watapata nafasi ya kukopa kuanzia shilingi 500 hadi kufikia 50,000. Hata hivyo, ni sharti mmoja alipe mkopo wake bila kufeli iwapo atadai kuongeza kiwango chake cha kukopa. Kituo cha kuegesha magari cha Green Park Terminus jijini Nairobi Jumatano kiligeuzwa na kuwa kituo cha uzinduzi wa hazina ya mkopo wa Hustlers Fund. Rais William Ruto akiongoza naibu wake Rigathi Gachagua na maafisa wakuu serikalini kuzindua rasmi mpango wa utoaji mikopo kwa Wakenya. Rais Ruto akikariri umuhimu wa serikali ya Kenya Kwanza kuweka kipaumbele utoaji mikopo yenye ada nafuu kuwanusuru Wakenya kutokana na makali ya ukopaji kama ilivyo sasa, serikali ikipania kutenga shilingi bilioni 50 kila mwaka kufadhili mpango huo.
Na ndio tukakubaliana na wao ya kwamba serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum ambayo itamwezesha mwananchi wa kawaida.
Kulingana na rais, serikali imefuta historia mbovu ya Wakenya waliodinda kulipa mikopo yao na kuwa mpango wa Hustler Fund utawapa nafasi wote kukopa tena, kibarua kikiwekwa kwa mkopaji kutathmini kiwango cha mkopo wake kwa kutofeli kulipa mkopo atakaochukua.
If there has been a demonstration of patriotism, I have seen it in the formulation of the Hustler Fund.
All the beneficiaries of this fund to know that there is no free money in this country. What is there is a good facility that has no complication, that is available to the ordinary people who cannot walk to any bank and get money.
Utamuuzia how much?
Riggy G juu ni best yangu, hii nauzanga thao moja, lakini juu niko na deni ya Fuliza, atalete thao 5 ndio nilipe deni ya Fuliza, ndio nichukue Hustler Fund bila deni.
Uzinduzi wa kwanza utaruhusu Wakenya kukopa kati ya shilingi 500 hadi kufikia kiwango cha shilingi 50,000. Mkopo huo ukitozwa ada ya asilimia 8.0, Wakenya wakiwa na uhuru wa kuagiza mikopo kupitia simu zao za mkononi. Yeyote atakayedai kukopa mkopo wa Hustler Fund kupitia simu yake atabonyeza nyota 254 kisha alama ya reli na kisha kufuata maagizo atakayofuata ambayo ataishia na yeye kufahamu kiwango cha mkopo anaostahili kuchukua. Kadhalika pia yeyote anaweza kupokea kupitia app za mashirika ya Airtel, Safaricom na Telkom.
Hakuna secretariat kwa Hustler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio committee yetu, wewe na simu yako.
They may think that between 500 and 50,000 is little money. It's little money to them, not to millions of Kenyans. Wakenya wanahitaji pesa kidogo, shilingi 1,000, 2,000, 5,000, na majority of Kenyans need up to 50,000. So we are asking, please, let all critics and theorists and analysts give the Hustler Nation a break.
Rais Ruto akisema kuwa uzinduzi wa awamu ya pili utafanyika Februari mwaka ujao, ambapo kiwango cha ukopaji kitapandishwa hadi kufikia 500,000. Watakaokopa kupitia kikundi watakopeshwa hadi kufikia shilingi milioni 10. Kufikia mwezi Aprili mwaka ujao, serikali itahusisha makundi ya SACCO ambayo yataweza kukopa kati ya milioni 10 hadi kufikia milioni 100.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo na kuangazia taarifa nyingine ni kwamba kamati za bunge zimerejelea shughuli ya kupiga msasa makatibu wakuu 51 walioteuliwa na Rais William Ruto. Katibu mkuu mteule katika Wizara ya Ardhi Nixon Korir amekuwa wa kwanza kuhojiwa hii leo, akisema kuwa atashirikiana na waziri wa wizara hiyo ili kuimarisha mfumo wa huduma za ardhi mtandaoni maarufu kama Ardhi Sasa. Korir amesema kuwa licha ya kuzinduliwa kwa mfumo huo, bado huduma za ardhi hazijagawika na kuwafikia watu ifaavyo. Tume hiyo inatarajiwa kuendelea na shughuli hiyo mpaka usiku, kwani kisheria wanafaa kuwasilisha ripoti kuwahusu 51 hao mnamo siku ya Alhamisi.
The core priorities, I would say the biggest problem that if we fix it is the issue of Ardhi Sasa, the National Land Management System. If we fix that system, it comes also with a payment system platform which collects revenue, the integrated system. So if we can fix the issue of first digitizing the land records, the digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map which is digital, ensuring that the valuation index is also completed, the land valuation index is completed, so that we can also, as you also search for a certain piece of land, maybe for private transaction or public use or compulsory acquisition, we have an estimate value of that land as it is right now. Digitizing the valuation, digitizing also the issue of planning now, the physical planning, so that everything fits into place. We'll be able to solve, we will not even have a 5 core priority problem area. If we can fix that issue, we will have solved a lot, actually almost 80 to 90% of land issues.
As I began, is not about four walls and a roof. This agenda is much more bigger than that. Our economy is bleeding. Our economy is in need of a different way of thinking. We are sitting in very unprecedented times after a major pandemic, followed by a war that has made global prices of commodities to go high.
Na kwingineko ni kwamba mama wa taifa Bi Rachel Ruto ametoa wito kwa Wakenya kukumbatia hazina ya Hustler Fund almaarufu Hustler iliyozinduliwa rasmi leo hii. Bi Ruto aliyesema haya alipoungana na waumini kutoka matabaka mbalimbali pamoja na mke wa naibu wa rais Bi Dorcas Gachagua. Kwa pamoja wawili hao walizidi kusisitiza umuhimu wa taifa la Kenya kuungana kwa maombi, wakisema kuwa serikali iliyoko madarakani ilitoa nyadhifa hizo kwa maombi. Hafla hiyo ya maombi ni moja kati ya nyingi ambazo wawili hao wanakuwa wakiendeleza humu nchini, kando na miradi yao ya kibinafsi kama wake wa rais na naibu wake mtawalia.
And I pray that God will give you that in your generation, that you will see a choir that is more than 1,000. And it was interesting that 90% of the people in that church are business people. And not just small business, not just mediocre business, but they are millionaires and billionaires. How I pray that in this generation, Archbishop Gitonga, Bishop Mark Kariuki, that we can have people in the church that call the shots when it comes to the business. Because the Bible says the wisdom of a poor man is despised, isn't it? So that means the wisdom of a rich man is accepted, isn't it? So that is my prayer today, that we shall take advantage of everything that our government is doing, that we shall take advantage of the Hustler Fund that is being launched today so that we can increase our businesses.
It is such a great privilege and an honor from our God that at such time as this, we should receive a prophet in the land. Our president always says that this government was prayed up.
Mtazamaji, tuachane na hayo ya Hustler Fund. Hii hapa taarifa nyingine ambapo mahakama ya juu mjini Meru imesitisha kusikilizwa kwa hoja ya kumbandua gavana wa kaunti hiyo Bi Kawira Mwangaza iliyokuwa imewasilishwa katika bunge la kaunti hiyo. Jaji Thiripisa Cherere akitoa uamuzi huo alisema kuwa utaratibu ufao haukufuatwa na basi hoja hiyo haikuwa na nguvu yoyote kisheria. Vincent Kerosi anaarifu kwa kina.
Katika uamuzi ulioonekana kuwa nafuu kwa gavana Kawira Mwangaza, Judge Thripsisa Cherere ametoa uamuzi kwamba mswada uliowasilishwa na mwakilishi wadi kwa jina Dennis Kiogora ulikosa kufuata utaratibu na hivyo basi uliteleza kisheria.
That the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed.
Kwenye uamuzi huo, aidha, jaji huyo alitamka kwamba mahakama ina uwezo wa kushughulikia tishio kwa mtu yeyote na kumkinga kabla ya tukio lolote la kumdhuru, na ndio maana akaichukua hatua hiyo.
A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating, or in any way whatsoever dealing with the impeachment motion against the petitioner scheduled for debate today at 10 a.m.
Hata hivyo, wawakilishi wadi waliandaa kikao bungeni na kushikilia kuwa liwe liwalo watahakikisha kuwa Mwangaza ametimuliwa. Mwasilishi wa mswada huo Dennis Kiogora akiapa kutolegeza kamba.
The Honorable Governor can run to the courts to delay the process, but what must happen must happen. Even if it takes 1 month, Kawira has to go. Even if it will take us 2 months, Mr. Speaker, the governor has to go. Even if it will take us, Mr. Speaker, 3 months, Kawira has to go. Even if it will take us to appeal this to the court of appeal, Mr. Speaker, Kawira has to go.
Hayo yakijiri, Gavana Kawira Mwangaza aliandaa kikao ambapo alionekana kuwaomba msamaha wawakilishi wadi hao, akisema lengo lake ni kuona kaunti ya Meru ikisonga mbele. Vincent Kerosi, Kirk Machweo.
Tumpatie mandate ya kuweza kukamata kaunti ya Meru.
Na mtazamaji, tusalie tu hapo mahakamani ambapo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuridhia kushtakiwa kwa kopro polisi Ahmed Rashid, sasa polisi huyo kupitia mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta wameelekea mahakamani wakitaka mashtaka dhidi yake kuondolewa kufuatia kesi ya mauaji yanayodaiwa kutekeleza katika mtaa wa Eastleigh kwa kuua wanaume wawili. Polisi huyo aliandamana na wakazi wa eneo la Eastleigh pamoja na jamii ya wafanyabiashara kutoka mtaa huo. Ahmed Rashid alinaswa kwenye video mwaka 2017 akiwapiga risasi wanaume hawa wawili katika mtaa wa Eastleigh.
None of those people who were present during that heinous act has recorded a statement. So, on what basis does IPOA move to say they are going to charge our client?
It is premature, and perhaps I could argue that the counsels for Corporal Rashid perhaps have panicked because that chance was coming before the High Court on December the 8th. They have filed an application essentially to stop the process that would allow for the determination of who was guilty for the killing of those two men and whether Corporal Rashid is in fact innocent of the charges that
Hii kesi usikize na huyu Mama Koome. Rashidi achiliwe. Fitina za kuwekelea mtu wawache. Hakuna fitina, tutaki fitina Kenya. We want peace. Yes. Comrade Power. Comrade Power. Rashidi Tibi. Rashidi Tialala. Yes, we love you, Rashidi.
Na kwingineko ni kwamba sasa waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa yuko huru baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kutupilia mbali kesi ya mauaji iliyokuwa inamkabili. Sasa Jumwa anatarajiwa kuwa shahidi katika kesi hiyo ambapo alikuwa anashtakiwa kumuua Gubao Jola. Sasa kesi hiyo itasikizwa tarehe 21 mwezi Disemba, huku Jumwa akitakiwa kuwa mahakamani wakati huo. Haya yanajiri baada ya wakili wa Aisha Jumwa kuiomba mahakama kuangalia tena kesi hiyo, kwani haikuwa imetilia maanani masuala muhimu, akidai kuwa mteja wake hajawahi miliki bunduki na kwa hivyo hakuhusika kwenye mauaji hayo.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka mahakamani, hebu sasa tuangazie ni yapi ambayo yanajiri katika ulimwengu wa spoti. Naam, tuelekee sasa hadi nchini Qatar ambapo timu za Senegal na Uholanzi zilifuzu awamu ya mwondoano kwenye kundi A katika kipute cha kombe la dunia kinachoendelea nchini Qatar. Katika mechi ya mwisho Jumanne usiku, Senegal ilitoa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ecuador, huku Uholanzi ikizima nyota ya wenyeji Qatar kwa kuwapiku bao 1-0. Kwenye kundi B, Uingereza na Marekani tayari zimefuzu awamu ya mwondoano baada ya kuandikisha ushindi kwenye mechi zao za mwisho kwenye kundi hilo. Marekani iliwenyuka Iran bao 1-0 lililotiwa kimiani na nahodha Christian Pulisic. Hata hivyo, mabao mawili ya Marcus Rashford na bao moja la Phil Foden yalisaidia Uingereza kuwashinda Wales mabao 3-0. Kwenye mechi za leo sasa hivi Tunisia inasakata na inasaka nafasi ya kufuzu wakati inachuana na timu ya Ufaransa, huku Australia ikiendelea kuchuana na Denmark. Katika mechi zingine za kundi D, saa 4 usiku Poland itakuwa ikipambana na Argentina, huku Saudi Arabia ikiweza kukabiliana na Mexico. Na mtazamaji, katika mechi za kombe la dunia ambazo zinaendelea, Tunisia inakabiliana na Ufaransa na kufikia mapumziko ya kipindi cha kwanza mechi hiyo iko 0. Australia inachuana na Denmark, mechi hiyo iko kwenye mapumziko ya kipindi cha kwanza na wote wako, hakuna yeyote ambaye amefunga bao. Kufikia hapo sina la ziada. Hivyo ndo tunakamilisha taarifa zetu za Kirk Machweo siku hii ya tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2022. Hiyo kesho itakuwa ni mwezi mpya wa Disemba. Hivyo basi sina la ziada ila kukutakia wewe mwezi mwema na pia nikutakia usiku mwanana. Kwa heri kwa sasa, majaliwa tuweze kupatana tena hiyo kesho.